Jengea nyumba wazazi wake. Ilikuwa akifika tu na gari hivi, alikuwa mfanya biashara mkubwa na gari. Akiondoka yale mandugu yake yote yanajaa pale. Kakuachia shilingi ngapi? Anaanza kumwomba mzazi. Mpaka babake na mamake washafariki na nyumba akaiuza ya wazazi, kaweka hela benki, sasa hivi anataabika mtaani. Kwa hiyo hata mamangu mzazi alishaniambia ukinitumia pesa usiwaambie, sababu atakuja kuja hapa kuniomba pesa.
Kimya kimya.
Kimya kimya. Sasa leo nisikie lipumbavu limoja linaongea, Dudubaya msaidii mama. Alafu nikate line ya kumsaidia mamangu mzazi aliyenibeba tumboni miezi 9, nitakuwa na akili?
Utakuwa mweu sasa.
Saidi Fella WCB ni mzazi.
Kabisa.
Hakudeserve kutangazwa hivyo.
Yaani haya maneno ya kutakiwa kuwepo kabisa ya familia.
Yule walionipigia simu kabla Don Fumbe hajaenda sijui Ricardo Momo, taarifa mimi nimepigiwa simu. Nikaambia mkifanya hivi mnajichoresha. Oh, tuna ushahidi sijui, yaani mnajimaliza. Nilikwambia, na ndio maana mimi nakwambia nikikwambia kitu usifanye ukafanya, kinakutokea puani. Nikikwambia fanya, kinaenda sawa. Sio wapi imewatokea puani.
Kwani anko, wewe na Mwijaku kuna shida gani ambayo inaendelea kubwa zaidi?
Sijawahi kuwa na shida na yule jamaa. Sijawahi. Na ndio maana hata kipindi kaachana na mke wake, nilifanya interview hapa. Nikasema siwezi kumuongelea mke wake kwa sababu simjui.
Kabisa.
Uongo kweli? Kwa sababu nikimwongelea na mwanamke afu simjui, natenda dhambi. Mimi namuongeleaga mtu nina data zako. Naongeleaga kitu ninachokijua. Simjui mtu nakwambia sijui. Sikijui kitu nakwambia sijui, nafikiri unanijua vizuri. Ushanielewa? Nafikiri unanijua vizuri. Nilikataa kumuongelea mke wa Mwijaku, sijawahi hata, yani hata sasa hivi barabarani akipita hivi siwezi kumjua kama ni mke wa Mwijaku. Pia ningemwongelea mwanamke, ningemkosea, ningetenda dhambi, na pia binti yao angenichukia. Mimi napenda watoto, mtoto wa mwenzio naye ni mtoto. Nilizungumza hiyo interview, lakini lilivyo lipumbavu limekuja, mimi naongelea ya Fella, limekurupuka huko kwa sababu linataka kiki. Linaanza kunishambulia mimi nakula madawa ya kulevya. Sio nimeharibu maisha yangu. Wakati mimi sijataka kumshambulia mkeo kwa sababu najitambua.
Na unadai unalipwa ili uzungumze. Hiyo iko sawa kweli? Kwamba online zinakupa pesa? Yaani wewe uishi kwa ajili ya online kweli?
Mimi kwanza huwaga siishi Dar es Salaam, you know that. Mimi toka 2010 nilivyoacha kazi kwenye kampuni moja hapa ya wazungu, bali tena ilikuwa Bali Beach. Nilifanya kazi 2007 mpaka 2010. Kaenda Ethiopia, Sweden, Denmark, Finland. Nikaacha kazi. Kombe la dunia nacheza South, nikahamia Mwanza. Kwa hiyo mimi makazi yangu nikandaziwa. Sababu nimeiteuwa Mwanza ni jirani na nchi zote za East Africa. Na ndio maana soko kubwa la kibiashara kitaifa ni Mwanza. Burundi iko jirani. Rwanda iko jirani. Kongo iko jirani. Kipita tu Kahama kuna boda ya Kongo, boda ya Burundi, Rwanda, umeshanielewa? Kija Sirari huko Kenya. Na ndio maana mimi naweza nikatoka Mwanza kwa meli, na napenda sana meli na treni kuliko ndege na private car au basi. Sipendi usafiri wa kufunga mkanda nimekaa hivi. Mimi napenda kwenye meli na chumba changu, naenda buffet, nakula vitu vyangu na nini, narudi nalala. Kwenye treni vile vile, si unaona SGR ile pale au tulivyosafiri miaka 10 ya Diamond Kigoma, unajua kuna chumba. Shana unatembea mle ndani, unanyosha miguu, unapiga vitu vyako. Napenda treni na meli.
Kabisa.
Ukiweka ndege na gari hapa nitakwambia tupa kule. Kwa hiyo waga natoka Mwanza naingia Kampala kwa meli, natoka Kampala naingia Mwanza kwa meli. Kwa hiyo mimi toka 2010 nikija Dar es Salaam wiki mbili nduki. Kimi nduki. So na ndio maana kuna kipindi mnaonaga kabisa mnanitafuta niko kimya.
Pati kabisa.
Mimi na mbanga zangu kule nyingi tu, ushanielewa. Ndio maana mimi naweza nikakaa miaka 10 bila muziki. Ushanielewa, bila muziki. Na ndio maana toka 2021 anko nimeumwa. Umeona nasema wasanii njoni mnisaidie. Umeona natembeza bakuli nichangieni. Uliona nasema serikali, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa sinaumwa. 2021 watu wamekuja kujua naumwa ulipokuja wewe kufanya interview hapa.
Kabisa kabisa kabisa.
Uongo kweli?
Kabisa.
Mtu wa kwanza kunifanyia interview hapa naumwa sio wewe?
Ilikuwa mimi.
Ndio watu wakajua kumbe Dudubaya anaumwa. Kwa nini 2021 mpaka 2000 mpaka nakutana wewe?
Nilikuwa kimya na sitaki mtu yote arushe kama naumwa na sitaki kumwomba. I was using my cash. I was using my papers. I was using my mura.
Mura. Waambie kwamba ulipwi na online ili kuzungumza.
Mimi silipi na online. I'm speaking sense. Na ndio maana mimi nikiwa naongea kitu online lazima zije, kwa sababu hapa ndio mgodini, hapa ndio kwenye madini. Uongo kweli?
Mgodi, yani mgodi mkubwa sana wa madini huo.
Mambas 24, this is Russia, man. We live your life, man. You punch me once, I punch you triple. This is Africa now. You are watching, man.
Yeah. Mwijaku alitoa kodi moja akasema kipindi hicho unaongea sana alafu kipindi kile ulikuwa unaenda THT pale unaanza kumwomba marehemu Ruge Mutahaba nauli, yeye mwenyewe alikuwa anakusaidia na nini. Hii imekaaje hii? Mimi binafsi nilivyosikia nikasema hii nitathibitisha pale ambapo nitakutana na Dudubaya.
Ndio maana nakwambia kwamba hawa watu wanawashawashwa na TikTok na Instagram, wakikosa cha kuposti. Wakiona kuna jambo na trend, hawajui hili jambo tunaliongelea kwa upana na kwenye maumivu. Yeye analeta kiki. Mimi nimeanza ugomvi na Clouds 2006. Na mpaka inaanzishwa THT, utawala wa Kikwete, wanaomba jengo la THT, wakagewa, wakaomba studio, wasanii tuna studio, wakati studio zipo kibao. Ile studio iliyotolewa na Mheshimiwa Rais ilikuwa inatakiwa ikae Basata, lakini wakajimilikisha wao, ikawa THT. Sijawahi kufika hilo jengo la THT mpaka imekufa, silijui. Na watoto wote wa THT wakina Mario, wakina J Melody walikuwa pale kabla hajatoka, hawajawahi kuniona THT. Ruge alikuwa na ofisi pale THT, sijawahi kuingia hiyo ofisi. Sasa utaendaje kumwomba msaada mtu wa kodi ya nyumba ya nauli wakati mna vita toka 2006? Inakuingia akilini? Mimi 2007 nimeajiriwa nao wazungu hii kampuni. Nakaa Bahari Beach hapo. Accommodation bonge la nyumba. Tena hiyo nyumba ilikuwa ya mbunge wa Dodoma, sasa hivi ni mbunge mstaafu, Mheshimiwa Madeje. Wana CCM wanamjua, mbunge wa Dodoma mjini. Kina Moni Central Zone wanamjua, amekuwa mbunge wao. Kina Jisolo wanamjua, Mzee Madeje. Ndio nyumba yake ambayo ilikuwa inalipwa na kampuni. Umeme, maji inalipwa kampuni, mlinzi analipwa kampuni, mimi naendeshwa na madereva. Kampuni ilikuwa na tawi Soweto Moshi, Masai Camp Arusha, Ethiopia Addis Ababa, Finland Stockholm, no, nani Finland Helsinki.
Yes.
Nazunguka kote kule kupromote kampuni, kwa promotion manager. Sasa hiyo kodi wakati huo mimi na promote kampuni, na niliombwa, mimi sikuomba ajira. Kampuni ilinitaka, lakini nikagewa kazi ya promotion manager kwamba kampuni iwe known, yani ijulikane. Studio nimeikuta haina jina, nikaipa jina Mzuka Records. Ndio zikarekodiwa nyimbo nipigie za kina IT. Clouds walikataa nisidili nao kama promotion manager, nikaanza kufanya promotion na East Africa Radio na TV na Magic FM Channel 10 na magazeti na radio zingine. Clouds walikataa. Sasa hao wamekataa, hata mimi napeleka kazi ya kampuni waitangaze, hawataki pesa. Halafu huyo huyo mtu utaenda kumuomba kodi, una akili timamu? Hiyo ilikuwa ni vita.
Kwa vita nzito sana.
Na Clouds walikuwa na wish nifukuzwe kazi, na ndio maana walikataa kuchukua pesa ya promotion. Tena aliyekataa hiyo pesa alikuwa B12 na DJ Feti. Kawaulize mbele ya DJ N, DJ N unamkumbuka? Ambaye alimuaga Joyce Kilia Mkongo.
Just clear, sure.
Alikuwa ndio program manager pale. Sasa hivi yuko Tigo. Sasa hivi ndio inaitwa nini?
Yes.
Yes. Yuko hapa Makumbusho. DJ Neli. DJ Neli akaniambia waache kwanza, lete hiyo pesa. Nikamwachia DJ Neli. Tena kipindi DJ Neli yuko kwenye harakati za kufunga ndoa na Joyce, anachangisha michango. Alikaa na ile pesa one week, Clouds hawaitaki. Ya promotion is not my money. Nimekuja kama promotion manager, pesa ya kampuni. Kumbe ameshagewa, kuna snitch kaambia kateni hiyo pesa mpaka afukuzwe kazi. Mzungu akaambia huyu jamaa elewani na vyombo vya habari, nifukuzwe kazi. Mzungu tukakaa kwenye kikao akamwambia sikiliza, umenitaka nifanye kazi. I don't give a damn. Clouds ni maadui zangu. Kama unataka nifanye kazi, I can use other media. Other media wapo, magazeti yapo, East Africa ipo. Akaniambia I trust you, continue your job.
Tena saa 2 usiku nikaendelea na kazi. Mbona kampuni zilikuwa na Mzuka Records, ukawa nakuja akina Chege, sanii kibao kurekodi. I'm powerful. Huwezi ukanizuia mimi, huwezi kuizuia mvua. Mwenyezi Mungu akisema inyeshe inanyesha. Mimi ni son of God. Nikawa naandaa matamasha talent show Moshi, Arusha, wasanii walioshinda walikuja hapa. Dodoma nikaandaa na mbunge wa Dodoma huyo mzee Madeje. Ngoma zote, makundi yote ya ngoma za asili jimbo la Dodoma mjini wakakusanyika Royal Village. Royal Village si unapajua pale? Ndio shindano lilifanyikia pale. Kikundi kikashinda, kikaja Dar es Salaam, kikarekodi album nzima. Mzee Madeje ni shahidi, aliyekuwa mbunge wa Dodoma mjini. Ndio ilikuwa kazi yangu. Nikawa sifanyi sana muziki kwa sababu nafanya kazi. Baada hapo 2010 nikiwa Finland tunakuja Sweden, nikamwambia mzungu tukifika Tanzania mimi naacha kazi. Na niliacha kazi kwa sababu gani? Mshahara wangu 2007 mpaka kipindi hicho hauongezwi. Nilitaka ongezeko la mshahara. Yeye na mke wake ndio katikati wanajadili wakajua. Ila tumefika tu akaniingizia pesa kwenye akaunti za kazi, kwa sababu ilikuwa ile kampuni ni lazima uwe na akaunti ya NBC Bank. Kwa hiyo hata ukiwa Arusha wireless man unawekewa, unaambiwa tayari kachukue hela ya kazi. Wakaniingizia pesa niende wapi? Arusha. Nikaambia, do you remember I told you nikifika Tanzania naacha kazi, kwa hiyo siendi Arusha. Mtume meneja wako aje akague nyumba, kila kitu chenu kiko salama, mimi nanyanyuka. Na kweli ikawa hivyo. Kwa hiyo kombe la dunia South Africa linafanyika, mimi niko Mwanza.
Yeah, sure.
Ndani kwa nasimamia site yangu. Nazunguka huku na huku, napiga mashow manini, naenda Kampala. Sasa hiyo kodi nimeenda kuomba lugha za ngapi? So this is bombo clat hypocrite chichi man, you garbage, big garbage.
Sawa, neno moja kwa Mwijaku sasa, kutokana na haya ambayo anazungumza kuhusu maisha yako, una lipi la kumshauri? Nini ambacho unaweza kumwambia mdogo wako Mwijaku?
Kwanza yeye anavyomtetea Ruge. Unakumbuka kama alikuwa anaigiza kipindi cha mahusiano? Hakuwa mtangazaji, aliiba simu ya mwigizaji mwenzake pale Clouds. Na watu wote wa Clouds wameshangaa Duduba akajuaje? Na wote wa Clouds ambao walikuwa wa Clouds sasa hivi wako kwenye TV zingine, Wasafi huku, wako FM. Na kutana nao wasema umejuaje? Clouds hakuna mfanyakazi wa kipindi cha ajui. Akafukuzwa na Ruge kwamba marufuku usikanyage hapa. Ndo akaingia mitaani kwa Waarabu huko linaombaomba nini, ndio kama kawaida yake. Baadaye kaanzishwa Classic FM na Clouds Plus hapa na kusaga. Bosi aliyekabidhiwa kuisimamia kutafuta wafanyakazi na kila kitu anaitwa Ramadhani Bukini. Sasa hivi kachukuliwa na shirika la utangazaji Zanzibar, ni mkurugenzi kule Ramadhani Bukini. Ndio katika kusimamia Clouds nani Classic FM kutafuta kipindi kile cha umbea umbea, mambo ya kike kike yale kama leo tena na nini. Ndio akampata Dr. Kumbuka, Juma Lokole na nani na Mwijaku na dada moja anaitwa Umi kama sikosei. Wakafanya hicho kipindi. Kwa hiyo Ruge alivyokuja kufa ndio Clouds, ndio akarudi Clouds kama mtangazaji kwenye kipindi cha leo tena. Lakini Ruge angekuwa hai mpaka leo yule hata kule Classic asingepata kazi. Sababu Ruge na Joseph ni kitu kimoja, angesema huyo simtaki ni mwizi. Lakini pona pona yake Ruge kashafariki. Ndio akarudi Clouds. Sasa wewe ni mwizi, nimeshaina na mwizi, chitu lenye tamaa, chichi mani. Mamba zitumekaza. Dunia sasa hivi ukitaka mtoto wa kiume, ukitaka kukaza kaza. Ukitaka kukaza wakazaji wapo, kakazwe mbele. Ila sisi tumekaza. We live your life man. Kwa hiyo mimi mnaotumwa tumwa shombo shombo, I don't care. Hata Ulaya, Marekani wanasema Urusi ni taifa, sijui hivi hivi na hivi, waonekane wao wazuri, uongo kweli? Lakini sasa hivi mataifa yote ya Afrika yako na nani? Na Urusi. Nchi zote kwa Ibrahim Traore, Burkina Faso, Mali, zote zilizotawaliwa na Mfaransa sasa hivi zimeungana. Zote ziko na nani? Na Mrusi. South Africa iko na Mrusi. Kwa Urusi sasa hivi washikaji zake wote ni mataifa ya wapi? Ya Afrika.
Safi. Anko, tupe list ya wasanii wako ambao unawatabiria makubwa kwa mwaka huu 2026. Ndo kwanza tuko Januari, ndo kwanza tuko mwanzoni mwa mwaka. Wasanii gani ambao wewe unaona kwa mwaka huu watafanya makubwa sana?
Sana sana ni mimi la kwanza, lakini toka mwaka huu umeanza nyimbo nyingi zimetoka. Sijaona kishindo chochote kabisa, nawe ni shahidi.
Hata sasa hivi nilikuwa kabla hujafika nilikuwa najadili Diamond ametoa nyimbo mpya baada ya ile nyimbo gani anaonyesha hela hela ile
Ile Sasampa.
Sasampa Shana,
Baada ya ile triple release ile mpaka sasa hivi bado hajatoa nyimbo.
na ile nyimbo yake nyingine naipenda sana.
Sumari nani?
Yes.
Sumari ya damu.
Samba mimi siipendi.
Sumari.
Somali napenda classic music kama ile, hata mtu mzima anasikiliza.
Sumari bonge moja la nyimbo.
Kama ninavyopenda EP ya Mbosso, hata mtu mzima anasikiliza. Hakuna uchafu uchafu, hakuna ukakasi. Kwa hiyo Msumari ndio nyimbo yangu pendwa. Ila Sasamba ya. Kwa hiyo nikamuuliza jamaa hapa, kasema katoa nyimbo lakini sisikii kishindo chochote. Labda majenzi bado wamenuna.
Majenzi walisema manunia wasanii bwana.
Ushaelewa? Kwa hiyo sijaona kishindo chochote, kwa hiyo siwezi kuzungumza chochote kwa sasa.
Sure.
Ya, sijaona kishindo chochote, nyimbo zimetoka, hamna kishindo.
Sawa, uncle. Neno moja kwa mashabiki wa Mambas 24, lakini pia wakumbushe kwamba inabidi waangalie Mbungi kwenye YouTube channel yako.
Ya YouTube channel yangu Mbungi iko pale, majenzi yote, mamambas 24 yote, ma DJ yote all over the world, download ni ngoma la klabu, ngoma la kubweni kokote, sababu sasa hivi maisha yalipo ni magumu. Ukiimba nyimbo za huzuni watu hawataki, wanataka tu ni bora wabanjuke. Na pia Instagram yangu, TikTok yangu ni Mamba Duduba 24. Ni follow hapo, kuna mazito yanakuja.
Au sio?
Mbungi, baadaye kuna magoma na Rayvanny, ngoma na FDQ, ngoma na Baraka, non stop 2026. We live your life, man. I love you my people.
Bana, noma sana. Hii ni Africa Now, mimi naitwa Chance TZM Mr. OG. Asante kwa Big Shoni. Tumeng'aa sana hapa. Na of course tuko Mambas 24 headquarters kabisa jijini Dar es Salaam. Asante kwa muda wako. Bye bye.